Tradition. Even when it is glaring that people abuse power, must we continue to say as Kenyans that we want to continue those who leave power simply because they have gone, and yet it is glaring they abused power to make huge amounts of money? Hiyo ni jambo nataka tujiulize kama Wakenya. Na kama kuna jambo ambayo inazuia nchi yetu kuenda mbele, ni viongozi ambao ni walafi, wanajipenda na wananyakua mali ya umma. Kenya must criminalize proxy investments, kwa sababu viongozi wengi wanaandikisha yule, wanaandikisha yule wakitaka kuown vitu. We must criminalize proxy investments. Then the second thing, anyone seeking power, and especially in the presidency, you have to come in the open. You list all your assets. And by the time you leave power, we also have to review your assets. And then Kenya has to have a cap that there should never be assets transferred to those other people or to those leaders 25 years after they leave power. Hii ingine nitakimbia kiasi, mambo ya madeni. Kenya kwenye iko sasa, Wakenya wenzangu, kama kuna jambo ambayo inahujumu uchumi wetu ni mambo ya madeni, kwa sababu sasa Kenya iko na deni ya shilingi 13 trillion shillings. Tunakopa shilingi bilioni 4 kila siku, na Mkenya wowote, every Kenyan including the one who was born today, is born with a debt of 228,000 shillings. Na tunaendelea kukopa kwa kasi than before. There are many things I'm proposing, including holistically growing our economy. But the silver bullet that we have as a country to come out of this issue of debt, dear Kenyans, is oil and minerals. Kwa sababu Mungu amebariki nchi yetu na tuko na mafuta Turkana, tuko na minerals. And the more the reason, dear Kenyans, we must guard these assets viciously. Na ndio mimi natoa onyo kwa viongozi wetu, wale mnahusika na mambo ya mafuta Turkana, lazima mkuwe na huruma na Wakenya. Mambo ya mafuta ya Turkana inafaa isaidie kaunti ya Turkana na Kenya mzima, na itusaidie pia maneno hii ya madeni kubwa. Jambo ingine ya pili ambayo ni muhimu sana katika hiyo mambo ya madini, mambo ya kule Kwale, Mlima Hills, kuna watu pia wanamezea mate, and I want to tell them because I know they are watching, we are not going to allow you to take over Mlima Hills for your own personal benefit, because that is the silver bullet we have economically, oil and minerals, to deal with the issue of debt. Wacha niseme jambo ya equality, sisi wote kutoshana kama Wakenya. Na mimi my proposal is as follows, that from 2028 January, Inua Jamii ile tunapea wazazi wetu, na mniruhusu nikisema figure zingine ziko chini kiasi. Mimi nimejaribu kuangazia vitu Kenya inaweza fanya kwa sasa bila kuongeza ushuru. Hii 2000 shillings tunapea wazazi wetu, we must increase it in January of 2028 into 3,000 shillings and increase another 1,000 shillings after 3 years, because the bill of every 1,000 shillings is 12 billion Kenya shillings per year. The other thing ni maneno ya mahakama. Naanza kuongea haraka ndio tuite viongozi wengine watusalimie, ndio tuweze kupeleka mambo ya mahakama ikue justice, sorry, so that we give justice to Kenyans across the board vizuri. My proposal is that we double the capacity of our judiciary in the next 5 years, but also number two, tuweke kwa sheria that our judiciary must receive 1.5% at the very least, 1.5% of our national revenue per year. Hiyo jambo ingine nikienda kumaliza, Mimi na propose hii mambo yote tuko na system kama ya eCitizen.